Karibu ujifunze kutengeneza keki ya zucchini. Na zucchini ni zile za kawaida ambazo kama unazo kwenye bustani yako unaweza ukachukua au unaweza ukanunua. Kuna zile ambazo zimekuwa kubwa, lakini unaweza ukatafuta zile zilizo ndogo, mradi tu ufuate vipimo. Kwa hiyo utachukua zucchini yako, utaikata, alafu utasaga kwa kutumia chombo cha kusagia carrot. Utahitaji mayai 4, utahitaji baking powder, utahitaji karanga rozi ambazo zimesagwa, utahitaji bata ambayo ni siagi, utahitaji sukari, utahitaji mdalasini na chumvi kwa mbali sana, bila kusahau zucchini zenyewe ulizozisaga. Baada ya hapo utachukua bata yako, siagi, utaweka mayai, utaweka chumvi kidogo sana kwa mbali. Kama bata yako haina chumvi, kwa hiyo unaweza kuweka chumvi kidogo. Utaweka sukari ambayo utasoma maelezo mwanzo wa hii video, kuna maelezo ya mahitaji. Utasaga vizuri mpaka iwe kama povu, utaweka pembeni. Utachukua chombo kingine, utaweka baking powder kijiko kidogo kimoja, unga pamoja na zile karanga. Utachanganya vyote kwa pamoja. Kisha kuwa umemaliza, utaweka pembeni. Utachukua ule mchanganyiko wa mara ya kwanza wa siagi, utaweka hizo zucchini ulizosaga. Usishangae kuna vikaroti kwa sababu hii ni recipe moja sawa sawa na ya carrot. Baada ya hapo utachanganya unga pamoja na ile zucchini. Utachanganya ule unga pamoja na zucchini. Utachanganya vizuri kisha umechanganyika, hakuna unga uliobakia. Baada ya hapo utachukua chombo ambacho unatumia kuokea. Wakati huo jiko lako utakuwa umeliwasha kwa nyuzi joto 180 na utajaza ule unga wako kwenye chombo cha kuokea. Utaoka kwa muda wa dakika 70. Ukishamaliza utaandaa keki yako. Ni tamu, jaribu na karibu kwa video zingine.